Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Na huyu dogo anajiita Mr. Pimbi, sijawahi mimi kukutana sehemu yoyote. Namuonaga tu anafanya shughuli zake za kichawa, mara amsifie Rayvanny, mara amsifie nani. Mimi sina maisha hayo. So nimemwona anazungumza kwamba eti mimi nimekataa milioni 4 eti ya Mr. Manguruwe kwenda kulinda nguruwe. Niwaambie kitu kimoja. Huyu dogo awe na adabu. Yaani naweza nikakupitia kama upepo. Sijawahi kumpeleka mtu polisi au mahakamani. Usicheze na mimi. Nimeuma toka 2021, nina hasira zangu. Sijawahi kukupiga hata simu unipe 20,000. Usije ukasema eti Dudu Baya Dar es Salaam hana kazi. Utazanu ukiza kwamba eti unanilisha. Sasa ninachokuonya wewe, kwanza nyinyi wa Tanzania chukueni tu picha ya Mr. Pimbi, sura yake ilivyo, haifanani na nguruwe. Sasa wekeni picha yake na nguruwe, mweke pale uone. Na huyu hapo, wale nguruwe wa Dodoma amezaliwa nao tumbo moja, ndio wakatolewa Kigoma, wale nguruwe wakawekwa Dodoma, yeye ndio akaletwa Dar es Salaam. Na ndio maana hata Baba Levo kila siku yuko kwenye manguruwe, sababu yale manguruwe ni mandugu yao yametolewa Kigoma. Kwa hiyo mimi ni Msukuma original. Usitake kucheza na maisha yangu, nina hasira nyingi sana. Na sikagi na wapuzi. Sikagi na wapuzi. Don't mess up. Respect. Respect na kuonya. Wewe ndio unaofanana na wale nguruwe, na wale nguruwe huyo Mr. Manguruwe aliwanunua Kigoma, na wewe nguruwe umezaliwa nao tumbo moja. Kwa hiyo wale ni mapacha wenzako, wewe ndio kaka eneo Dodoma. Na kuonya, rudia uone.
Okay, sawa. Sasa hapo Konki, umetoa onyo kwa Mr. Pimbi. Sawa, kwa sababu Mr. Pimbi naye anaweza akajitetea kwamba Konki ni nani, Dudu Baya ni nani, Mamba ni nani, kwa nini anipe mimi onyo? Mbona yeye anawazungumziaga watu wengine, anawachana, anawapitia watu. Mbona yeye tumempitia, yeye anachukia, yeye ni nani, kwa nini anatoa onyo? Huoni kama ni sahihi na kumchana?
Na ndio maana nisikilize, mimi niko kwenye harakati ambazo naweza nikauawa muda wote. Lakini hawa alikuwepo mwingine Harmorapa, kama mnakumbuka kipindi kile. Nilimuonya nikakwambia utajuta maisha yako, mpaka leo ana adabu. Kwa hiyo na huyu Mr. Pimbi kwanza siwezi hata kumpeleka kwa sababu hana chochote cha kunilipa. Kwa hiyo ninachokuonya tu kama nilivyomuonyaga Harmorapa, usize ukacheza na umwendo. Usicheze na umwendo. Mimi niko kwenye vita. Hata kuuawa. Mimi nimegawa kesi 2020 mpaka nashinda tarehe 14 mwezi wa 9 2021. Niko mahakamani mwenyewe mpaka Segerea nilienda siku 10. Hujanisaidia lolote. Kwa hiyo usitake kucheza na hizi harakati za mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uchawa wenu fanyeni huko huko, sio kwenye eneo hili.
Wewe Konki Master unatangaza vita nzito na Mr. Pimbi.
Hujanielewa point. Namuonya tu kama kanguruwe fulani, sina hata muda naye. Ila ajue mimi ninachokiongea ni harakati. Napigania maslahi ya wasanii wote. Sio hivyo. Sasa kama nawapigania maslahi ya wasanii, wewe unakujaje kuniambia mimi sina kazi? Hizo harakati sio kazi.
Lakini yule ni mzee wa fakti, mzee wa busara.
Hujanielewa ninachokueleza hivi. Hizo fakti zake azipeleke kwa wapumbavu wenzake, sio huku. Fakti zake apeleke kwa wapumbavu wenzake. Unajua, kwanza niwaambie kitu kimoja. Ndio maana nilikuwa na wazo siku moja nimwambie Mama Samia kwamba kwenye katiba wabadilishe, wawatoe albino kwenye kundi la vilema. Albino sio kilema, mtu mfupi ni kilema. Si inaeleweka vizuri? Usije mtu mfupi siku zote ni kilema, ni mtu aliye force kuwahi duniani kabla Mwenyezi Mungu hajamaliza uumbaji wake.
Okay, wanasema kwamba mkosoaji makini siku zote na yeye anatakiwa akubali kukosolewa. Kwa nini Konki wewe unachukia kukosolewa? Yes, amekosoa.
Hujanielewa point. Huwezi ukaniambia nikafanye kazi ambayo mimi sitaki. We ni nani? We ni babangu? We ni mamangu? Yeye ni babangu, yeye ni mamangu. Nimetoka Kongo nimeingiza shilingi ngapi? Hiyo sio kazi. Alafu anasema eti huyu ana kazi hapa Dar es Salaam. Naumwa toka 2020 sina kazi, unanilisha wewe? Unanilisha. Hii safari ya Kongo kule nimeenda kuiwakilisha Tanzania, hiyo sio kazi. Na natakiwa niende Rwanda na Burundi, sio kazi. Wewe umekaa Sinza pale tu unaomba omba tu kichawa chawa.
Umesema kwamba wewe huna utaratibu wa kumpeleka mtu polisi.
Watu wanaweza kaweka hisia mbaya. Kitu gani ambacho unataka kumfanya Mr. Pimbi kama polisi huwezi kumpeleka? Unataka kuchukua sheria mkononi?
Toka nimezaliwa sijawahi kumpeleka mtu polisi au mahakamani. Ukinizingua mimi nakupitia kama upepo popote pale, alafu nikikupitia wewe ndio utaenda polisi.
Pengine na yeye akiomba msamaha.
Kama Harmorapa aliniombaga msamaha, nikamsamehe Harmorapa, na mpaka leo nakutana na Harmorapa fresh tu. Na yeye akiomba msamaha, Mwenyezi Mungu alisema samehe samehe 7 mara 70. Akiomba msamaha haina nani, haina kesi.
Kwa hiyo haujapendezewa na vile ambavyo Mr. Pimbi amekuzungumzia.
Yaani sijapendezwa kwamba eti mimi sina kazi hapa mjini. Unanilisha wewe? Kila siku mimi nasafiri nje ya nchi, unanilisha wewe? Unawalisha wewe watoto wangu?
Labda ukimya wako Dudu Baya, kwa sababu wewe ni msanii na lifestyle ya msanii lazima tuione kwenye mitandao ya kijamii. Of course labda Pimbi hajakuona muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii, hajaona movement zako, miradi kama wasanii wengine, ndio maana ameona kwamba labda wewe huna kazi ya kufanya. Maybe labda ungekuwa unaonyesha lifestyle yako kama wasanii.
Swali liko moja tu, kila mtu anaishi maisha yake. Wale wasanii wanaoazima magari ya watu wanaposti, waendelee kuazima magari ya watu wanaposti. Sisi wengine tuna hela lakini hatuonyeshi. Kwa hiyo kila mtu ana choice yake.
Mara nyingi umekuwa ukimtaja Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Nimefanya mahojiano na wewe, umekuwa ukimtanguliza sana Mwenyezi Mungu. Huoni kusema kwamba utampitia kama upepo? Ni kama unakiuka misingi hata imani yako.
Yeye kusema mimi sina kazi, maana yake umemtukana hadi Maria, umetukana watoto wangu, na sisi ni mamamba, hatukubali kutukanwa. Mimi sije kumtukana, usinitukane. Mimi sina kazi toka 2021 naumwa, najilisha mwenyewe, sijamuomba mtu yoyote msaada. Alafu wewe unaniambia eti huna kazi, eti mimi sina kazi.
Maandiko yanasema samehe 7 mara 70.
Ninachotaka tu asicheze na Mambas 24. Acheze kwa sababu anakuwaga chawa wa Rayvanny, anatoka hapo anakuwa chawa sijui wa Harmonize. Hizo ndio kazi zao machawa. Mimi sio chawa. Mimi sio chawa. Kwa hiyo wao ndio machawa. Leo yuko kwa Harmonize, kesho kwa Rayvanny.
Kama alikuwa anatafuta kitu kwako.
Siku zote mimi nishawahi kuimba, kuna wimbo mmoja nasema ukitaka umaarufu utaupata kwa maumivu. Kwa sababu sisi umaarufu tuupata kwa maumivu baba. Kuna wimbo wangu ukitaka umaarufu kupitia mimi utaupata kwa maumivu. Sisi tulikuwa tunatoka Tegeta mpaka Mwenge kwa miguu, tunatafuta studio mpaka Temeke. Kwa hiyo tulihaso wote wasanii wa zamani. Kwa hiyo usije ukataka tu umaarufu kupitia mimi, utaupata kwa maumivu.
Lakini pia Mr. Pimbi ni maarufu tayari.
Hujanielewa vizuri? Ukiendelea kutaka, yani wewe tafuta umaarufu kwa huko, kwa wengine kule. Ila ukitaka umaarufu kwangu utaupata kwa maumivu.
Labda ndo Mr. Pimbi angekuwepo hapa, labda vita yake ingekuwaje?
Hivi yule mfupi kama korosho yule naye kuna vita gani? Kale kajitu kafupi kama kuna vita gani pale? Mimi hapa namuonya tu. Yaani ndo aelewe maana ya Mambas 24.
Amradi.
Aelewe maana ya Mambas 24, hatuchezewi. Na tuko wengi kinoma mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo anaweza huyu akaenda na kichwa lake kama nguruwe hata Mwanza akapigwa Mwanza, mimi niko da.
Lakini tayari ana connection yule.
Hujanielewa, hizo connection zako ni za makenge wenzako baba. Sisi ni mamamba, wewe una connection za makenge wenzako, manguruwe wenzako.
Una hasira sana Dudu Baya, umejazibika sana.
Yaani nilishaka, ukinitukana mimi umetukana hadi watoto wangu.